Tungeomba yafuatayo yafanyike ili kuweza kuondoa ama kupunguza changamoto hizo. Moja, kuajiriwa kwa wataalamu wa kukalimani wa lugha ya alama kwa skuli zote za SUZA, kwani tayari tumeanza kuona wanafunzi wenye ulemavu wa uziwi katika skuli zote za SUZA. Mbili, kuwekewa miundombinu rafiki katika kila eneo ili kuweka urahisi wa ufikiaji ili. Mbili, kuwekewa miundombinu rafiki katika kila eneo ili kuweka urahisi wa ufikiaji bila kikwazo chochote. Tatu, kuhusu masuala ya usafiri, tungeomba uongozi wa chuo kupitia usafiri wake ambao unawachukua wafanyakazi, basi uone haja ya kuwachukua wanafunzi wenye ulemavu ili kuwapunguzia gharama na kuwaepushia misuguano na hatari zozote za kiusalama kwa kutumia usafiri wa umma na kufika chuoni mapema.
Hiyo ni risala iliyosomwa na mwanafunzi mwenye ulemavu wa macho kutoka Jumuiya ya Wanafunzi wenye Ulemavu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA. Ni katika kuelekea maadhimisho ya Siku ya Watu wenye Ulemavu Duniani, siku ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 Disemba, ambapo Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kimesema kinahakikisha kinaunga mkono juhudi zinazofanywa na Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu SUZA DISO ili kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata elimu bora. Maneno hayo yamesemwa na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Mohamed Makame katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Zanzibar Maruhubi.
Inaangalia wanafunzi wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum kwa mpango wa namna yake. Ofisi ya Ustawi wa Wanafunzi haijawaacha mbali, na ndio maana miongoni mwa jumuiya za wanafunzi zilizo chini ya serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni hii jumuiya ya wanafunzi wenye ulemavu na mahitaji maalum. Ni maalum kabisa kwa wao, kwa kuangalia uhitaji wao na kuweza kusikiliza changamoto walizonazo na kuweza kutafuta njia za kutatua changamoto walizonazo. Kama kuna sehemu ambayo tunajipangia mikakati ya kuendelea mbele, tunahakikisha hatuwaachi nyuma, ili nao tuende pamoja, wafike pale ambapo kila mmoja anapaswa kufika. Hata ikiwezekana kubadilisha maeneo kama ambavyo tulifanya kwa baadhi ya program. Tulikuwa na program ya social work ambayo inatolewa kampasi ya Nkrumah. Kutokana na mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana Nkrumah, ya uhitaji wa support ya mwanafunzi ambaye anaishi na ulemavu, tukasema program hii tuihamishe, wacha wote waondoke Nkrumah waende Tunguu. Kama itaongeza gharama ya nauli, kama itaongeza muda wa usafiri, kama itaongeza chengine chochote, lakini hii programu iende na mwanafunzi huyo apate fursa.
Kwa upande wake, mjumbe wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar kutoka Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, ambaye ni muasisi wa jumuiya hiyo, Hamadi Omar, amekipongeza chuo hicho kwa kuwa na wanafunzi wengi wenye mahitaji maalum.
Na nikuhakikishie katika wajumbe 13 ambaye napambana, basi nitahakikisha wataendelea kulipiwa, na sasa hivi napigania wapewe pesa ya accommodation, na kuhakikishia watu wenye ulemavu watapewa inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa nakuomba sana Na nakupongeza sana. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni chuo kimoja ambacho kina wanafunzi wenye ulemavu wengi kuliko chuo chochote Zanzibar. Kuanzia mwaka juzi na mwaka huu tumewalipia wanafunzi 93, lakini wengi wao ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Nikupongeze sana ndugu mgeni rasmi, lakini na maombi yangu kama mwanafunzi na mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba jumuiya hii uipokee kwa mikono miwili. Sisi watu wenye ulemavu tunasema tupo katika at risk, ni watu ambao tunafikiwa na mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba sana, pamoja na kwamba sisi ofisi ya makamu wa rais tunajitahidi na nyinyi mnajitahidi kiupande wenu, lakini tunaomba tushirikiane kwa taasisi mbalimbali ambazo zimekuja leo, tuyatatue mambo ya watu wenye ulemavu hasa vyuoni. Nataka niwahakikishie mtu mwenye ulemavu ambaye kafika chuo ni mtu ambaye kapambana sana, si jambo rahisi. Kwa sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nipo degree ya Public Administration, na ndio maana najinadi na kusema tumepambana mpaka kufikia hapo, si jambo rahisi. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tupokee na tuchukue tena wingi zaidi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Nataka mwakani inshallah SUZA iongoze tena kwa kuchukua wanafunzi wenye ulemavu Zanzibar.
Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo Nassor Salim Ali ameelezea lengo la jumuiya hiyo.
Lengo kuu la kuisherehekea siku hii kwa pamoja na taasisi mbalimbali na asasi za kiraia ni kuimarisha uhusiano baina ya watu wenye ulemavu, taasisi za kielimu, asasi za kiraia zinazohusiana na masuala ya jamii pamoja na jamii yenyewe, kwani katika kuhakikisha haki ya mtu mwenye ulemavu inapatikana, inapaswa kuwepo muunganiko ulio imara baina ya wahusika ili waone kuwa sehemu inalenga katika kupata haki. Tunaelewa kuwa kwa sasa chuo chetu kipo katika mageuzi na matengenezo makubwa yaliyo chini ya mradi wa HEET. Ni matumaini yetu kuwa katika ujenzi huo kutazingatiwa ujumuishi kwa kufuata sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayoelekeza jinsi gani majengo yanatakiwa yajengwe, kama vile mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu, yaani UNCRPD unavyosema, na sheria ya watu wenye ulemavu ya Zanzibar Act namba 8 mwaka 2022 zinavyoelekeza.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani kinatarajiwa kufanyika tarehe 3 Disemba katika uwanja wa Gombani ya Kale kisiwani Pemba, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho hayo anatarajiwa kuwa makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman, ambapo kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni kukuza uongozi wa watu wenye ulemavu kwa mustakabali jumuishi na endelevu. Safia Hussein, ASAM Online TV.